Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Said Mtanda leo tarehe 21 Septemba 2025 amekuwa mmoja kati ya mashuhuda wa jaribio la mwisho la safari ndefu kwa meli ya MV New Mwanza kwenye bandari ya Mwanza Kusini iliyopo jijini Mwanza ilipoondoka kuelekea kwenye bandari ya Bukoba mkoani Kagera. Akizungumza na wananchi waliojitokeza kushuhudia hafla hiyo ya kihistoria, Mheshimiwa Mtanda amesema kukamilika kwa meli hiyo ni ishara ya juhudi za serikali katika kuimarisha sekta ya usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo katika ukanda wa Ziwa Victoria.
Na hili sio jaribio la kwanza, ni jaribio la mara kadha wa kadha. Isipokuwa hili ni jaribio la kwanza ya ruti ndefu kwenda hadi Bukoba ili wakajue kwamba meli ikiwa inaweka nanga pale Bukoba, je, mazingira ni wezeshi? Mazingira ni mazuri? Lakini kwa maana ya utaalamu na kwa maana ya requirement ni lazima pia wataalamu wa TASAC waweze kutoa certificate kwamba sasa meli hii inaweza kufanya kazi zake na rasmi sasa ikabidhiwe serikalini. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hadi hizo bilioni 120 kutoka bilioni 36 ambazo yeye alizikuta. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa kazi na utu. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mwanza, wananchi wa kanda ya Ziwa, ujenzi wa meli hii na kuanza kazi kwa meli hii ni mkombozi mkubwa sana. Nakumbuka kipindi fulani hapa tulikuwa na ajali kubwa sana ya boti. Boti imechanganya mizigo na hiyo wanahabari mlikuwepo. Tukaenda kufanya uokozi pale, watu kadhaa walifariki. Moja kati ya kilio cha wananchi ilikuwa ni kuwa na meli nzuri za kisasa ndani ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaenda Gosba, wanaoenda wapi, sasa mkombozi ni hii meli. Kwa hiyo sasa unaweza ukatoka Mwanza kwa meli hii ya serikali ya MV Mwanza, lakini unaweza ukaenda Uganda kwa meli ya MV Mkungu. Hiyo yote ni kuboresha sekta ya huduma ndani ya Ziwa Victoria. Lakini serikali kwa kuwa inafahamu imewekeza zaidi ndani ya Ziwa Victoria na asilimia 53 ya mkoa wa Mwanza ni Ziwa Victoria. Maana yake uchumi mkubwa na sekta ya usafirishaji ni muhimu, ndio maana serikali inawekeza. Kwa msingi huo pia serikali inajenga kituo kikubwa sana cha uokozi na upeanaji wa taarifa katika Ziwa Victoria. Nia kubwa ni kwamba wakati tunaendelea kuwekeza katika hivi vyombo, lakini swala la usalama pia limezingatiwa. Hata ikijitokeza ajali sasa hivi tutakuwa na kituo kikubwa cha uokozi hapa, almost bilioni kama 5 kinajengwa pale ili uchumi ukue. Tunawekeza katika transportation kwa kuwa na meli kubwa za kisasa kama hivi ili uhakika wa usafiri. Kwa hiyo ukipanda vyombo visivyo na usalama ni wewe mwenyewe tu umefanya nini? Umependa.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya meli nchini TASHICO Bwana Eric Hamisi amebainisha kuwa ujenzi wa meli hiyo umefikia asilimia 99 na baada ya safari hiyo ya Mwanza Kemondo hadi Bukoba wanatarajia kupata majibu ya ufanisi wake kitaalam na mara moja kuanza safari katika Ziwa Victoria.
Mradi wetu wa ujenzi wa meli ya MV New Mwanza umekamilika. Hii ni meli kubwa kuliko meli zote katika ukanda wa maziwa makuu. Ina uwezo kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Mnaona urefu wa hii meli ni mita 92.6. Takribani mita 100 karibu, maana mnafahamu uwanja wa mpira wa mguu standard ni mita 100. Kwa hiyo hapa tuna uwanja wa mpira wa miguu mita 92.6. Lakini kuna ghorofa 4 kwenda juu kama mnavyoona, na upana wake ni mita 17. Ndio measurements za hii meli. Hii meli itakuwa na uwezo kubeba magari 20 yakiwemo malori matatu, lakini jumla ya mzigo utakaobeba ni tani 400 ukiondoa abiria 1200. Na safari zake tu kwa kuanzia tutaanza, itaenda Bukoba kupitia Kemondo. Lakini tayari tumeanza kuzungumza na wenzetu Uganda ili iende mpaka Port Bell Uganda, na ikiwezekana Jinja. Sisi tuko tayari kutokana na mahitaji ya kibiashara kutembea ziwa zima, kwa sababu hii meli ni kubwa, ina spidi kubwa, ina uwezo kutembea noti 16. Wataalamu wataelezea vizuri, lakini kwa kifupi tunaweza tukaenda Bukoba Kwa sababu hii safari ya majaribio, tunaweza tukawa tunasimama simama huko njiani kufanya majaribio mengine, tunaweza tukachukua muda. Lakini tungesema tuende non stop kwenda Bukoba tungetumia masaa 6 tu. Tofauti na meli ya MV Victoria ambayo tunao sasa hivi ambayo inaenda mpaka masaa 10. Kwa hiyo kwa spidi hiyo takriban masaa 6 mpaka 7 tunafika Bukoba. Ila leo tunaweza tukachelewa kidogo kwa sababu ni majaribio, tunaweza tukazunguka zunguka kidogo ziwani. Kwa nini safari ni special? Ni kwa sababu kwa mara ya kwanza tutafika Bukoba. Hii meli haijafika Bukoba. Sasa kwa mara ya kwanza tutafika Bukoba. Na italala Bukoba. Alafu itageuza kesho. Mradi umegharimia bilioni 120. Mkataba tumesign kwa dola milioni 51.8 za Kimarekani, lakini ukiconvert kwa exchange rate za wakati tunalipa pesa, maana tunalipa tunapolipa ndio tunafanya exchange rate wakati ule. Kwa hiyo ukizi accumulate zile zinakuja bilioni 120. Kwa hiyo mradi una shilingi bilioni 120 tulizozitoa. Hili zoezi kumalizika na vitu vingine vidogo vidogo ni 100% hiyo. 99% tumefikisha leo tarehe 21 mwezi wa Septemba, na tayari zimeshalipwa fedha zote. Kwa hiyo asilimia 84 takriban ya fedha za mradi huu zimelipwa na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, asilimia 84. Kwa hiyo naomba sana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Alichokifanya ni kikubwa sana. Kutoka asilimia 40 alipokuta wakati anaingia madarakani mpaka sasa hivi 99%. Sio mchezo. Hii inaonyesha commitment ya Mheshimiwa Rais kwenye miradi ambayo ameianzisha na miradi ambayo ameikuta. Yote anaitendea haki. Kwa hiyo sisi ni mashuhuda wa hiyo dhima aliyokuwa anasema ya dhana aliyokuwa anasema ya kazi iendelee. Tumeona wenyewe kazi ikiendelea na sasa meli imekamilika. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wataalamu wetu. Wataalamu hawa mnaowaona, hebu nyosheni mikono jamani. Nyosheni mikono wataalamu. Yeah. Wataalamu hawa ni Watanzania wote hawa. Watanzania wote hawa. Kitu hichi ambacho kinaendelea jamani, wengine wanaweza kikawa ndoto kwao kwa miaka mingi sana. Tumefanya wenyewe, tumeweza. Tanzania oye! Tumeweza wenyewe. Kwa hiyo nashukuru serikali ya mkoa pia serikali ya mkoa, nashukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye mara zote alikuwa akija hapa kutupa support ya hali ya juu, na sasa tunaendelea vizuri.
Kwa hiyo baada ya safari hii ndefu kurudi, mitambo yote itakuwa imetoa majibu, kila kitu kimekaa vizuri, na baada ya hapo taratibu nyingine zitaendelea. Bahati nzuri leo tunaposafiri tunasafiri na mamlaka inayosimamia usafiri kwa njia ya maji, watakuwa na sisi kadiri mitambo na mifumo inavyotembea. Mwisho wa siku tutakaporudi, tutakuwa na jibu la kusema meli imekamilika. Hiyo 1% ambayo mkurugenzi mtendaji ameizungumza iliyobakia itakuja kutamkwa baada ya zoezi kuwa limekamilika. Kwa hiyo ni wahakikishie wanahabari kwamba mpaka dakika hii kwa rekodi na taarifa za mazoezi yaliyopita tulifanya vizuri, tukajiridhisha sisi kama wataalamu wa ndani. Ndio maana tukafikia stage ya kusema tunaikaribisha mamlaka ishiriki na sisi kuangalia yale tuliyoyaona na yale mengine ambayo wao watayaangalia katika ratiba ya safari yetu ya leo. Kwa hiyo ni safari ya kujiridhisha na ubora wa chombo chetu ili ubora huo uendane na mkataba unavyosema wa ujenzi au wa mradi huu. Meli imejengwa karne hii ya 21 ikiwa ina comply na miongozo ya kimataifa kwenye ujenzi wa meli, kwamba kuna mifumo ni lazima iwepo, na tunashukuru kwamba hayo yamezingatiwa. Tuna mifumo ya kisasa ya utembezaji, ujenzi na uendeshaji wa meli ambayo Tanzania imeridhia hiyo miongozo ya kimataifa. Kwa mazingira hayo, naweza nikasema mimi na timu yangu tutaendesha chombo chenye vifaa vya kisasa kulingana na viwango vya kimataifa.
Huo utakuwa uthibitisho wa kazi njema inayoendelea katika nchi yetu. Sisi karibu 90% tukiwa ni mazao ya chuo chetu cha bahari ambacho kimesajiliwa, kipo kwenye white list ya IMO, na wanafunzi au wahitimu wa chuo wakiwa na leseni za kuendesha meli za kimataifa. Kwa hiyo tunajivuna kusema tutaendesha chombo chenye viwango vinavyokubalika kwenye meli nyingine yoyote huko duniani, na tutamke tu kwenu kwamba kuanza kuiendesha hii meli haina maana kwamba ndio mara ya kwanza tunaendesha huko duniani. Miaka iliyopita rekodi zetu zinatushuhudia tumeendesha meli kubwa kubwa zaidi ya hii zenye vyombo vya kisasa zaidi kuliko vifaa vilivyopo hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika hivi vilivyopo vipo ndani ya uwezo wetu kuvitumia kulingana na mitaala na miongozo ya IMO inayojulikana, mwongozo mkuu unaojulikana kama STCW. Huo ndio mwongozo mkuu wa mafunzo ya mabaharia ambao tumeupitia na tuna leseni yake.
Leo ni siku ambayo ya majaribio ya meli kama ambavyo viongozi wangu wamesema. Mimi ambaye natokea idara ya uhandisi, tumekuwa wote tangu mwanzo wa ujenzi wa meli hii 2019 baada ya kusaini mkataba 2018. Naomba mwataarifu wa Tanzania wote kwamba mapinduzi ya viwanda si kitu cha usiku mmoja, ni mchakato ambao unatumia muda mrefu. Na kwenye upande wa ujenzi wa meli, hata mataifa ambayo yanajenga meli kwa kiwango kikubwa hapa duniani kwa sasa hivi, mataifa kama Korea, Vietnam, Philippines, Uholanzi, Indonesia na China pia hawakuanza ghafla tu, ilikuwa ni mchakato wa muda mrefu. Kwa hiyo ukirudi nyuma kwenye historia ya nchi yetu, wakati inajengwa meli kongwe ya MV Liemba zaidi ya miaka 100 iliyopita, historia inatufahamisha waliojenga walikuwa Wajerumani na watendaji kazi wao walikuwa ni Wahindi. Kwa wakati huo hakukuwa na Mtanganyika mwenye maarifa yoyote kujenga meli. Lakini meli hii mnayoiona katika maji ya ndani, maji ambayo ni vigumu kujenga meli, ujenzi ulikuwa unaongozwa na Wakorea wasiozidi 10 au 15, lakini Watanzania zaidi ya 200. Tafsiri yake kuna hatua fulani Watanzania tumeifikia kupitia mradi huu, na kwa hatua hiyo tutakuwa na kitu cha maendeleo katika miradi mingine ya ujenzi wa meli, ukizingatia kuwa taifa hili lina sehemu ya maji katika maziwa makuu, yaani ziwa hili Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa, pamoja na pwani ndefu. Kwa hiyo maji hayo yanahitaji vyombo ili kufanya biashara au safari za binadamu kuwa rahisi na kwa gharama ndogo.